Bila shaka hujambo. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Mimi ni mwandaaji wa shuhuda ambazo umekuwa ukizisikia lakini pia na kuzitazama. Tupo katika kampeni ya kumtafuta kijana mvuvi anajulikana kama Majogoro Muhunjwa. Niwashukuru sana wote ambao mmeweza kuitikia kwa mwitikio mkubwa kabisa kwa ajili ya kumpata kijana mvuvi. Ni kampeni ambayo ni kwa ajili ya kumpata. Hatuna mawasiliano naye baada tu ya kumrekodi, ilikuwa mwaka 2016. Tangia hapo namba yake haikupatikana na wala hakupata msaada wowote. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kumtafuta popote alipo. Wewe mwenye taarifa kumuhusu kijana mvuvi Majogoro Muhunjwa, tafadhali sana tuwasiliane ili tuweze kumpata. Lakini kama haufahamu tunazungumzia nini, hebu rudi katika shuhuda zilizopita. Hapo chini kuna ushuhuda unaitwa ushuhuda wa kijana mvuvi, mateso ya kijana mvuvi. Anahitaji msaada mkubwa sana, lakini hajulikani alipo. Kwa hiyo tushirikiane kumtafuta. Asante sana wale ambao mko nje ya nchi, mmekuwa mkiendelea kutuma pesa kwa ajili ya kusapoti jinsi ya kumpata kijana huyu, lakini pia wote ambao mmekuwa mkitoa mawazo mbalimbali kupitia namba za simu ambazo nimekuwa nikizipitisha muda wote, namba za kwangu. Kwa hiyo kama naona unataka kushiriki kampeni hii ya kumpata kijana huyu, tafadhali sana kwa mawazo ama kwa pesa, ama kama unataka kushiriki tuweze kuungana kwa pamoja tukamtafute kule alipo kijana huyu, tafadhali sana tuko tayari ili tuweze kumpata na tumsaidie tujue anaendeleaje. Anayo mengi ameyapitia. Hebu pitia ushuhuda wake alafu uweze kushiriki kampeni hii ya kumtafuta kijana Majogoro Muhunjwa. Ubarikiwe sana. Asante. Habari ya kwako, habari za wakati huu msikilizaji mpendwa. Bila shaka haujambo wasaa huu hapa ambapo tunakutana katika muda mzuri wa kuweza kupata ushuhuda. Asante sana wewe ambaye umeendelea kuwa mfuatiliaji mzuri wa shuhuda mbalimbali ambazo nimekuwa nikikuletea. Leo kuna ushuhuda mwingine mzuri kabisa. Ushuhuda huu unamhusu binti anayejulikana kwa jina la Abigail ama Abigaili, unaweza ukamwita hivyo, ambapo yeye aliweza kuteuliwa ama kuchaguliwa tangu akiwa mdogo sana tu, akaweza kuchaguliwa na majini ama mapepo wabaya hawa ambao walimchagua aweze kuwatumikia. Japokuwa alijaribu kupinga, lakini mwisho wa siku alijikuta ameingia katika kuwatumikia mapepo hao na wakawa wamempatia nguvu, kafundishwa mambo mengi, lakini mwisho wa siku kikubwa zaidi ni kwamba alifikia hatua hadi akaweza kuchaguliwa mume, akapewa mume wa kuzimu, mume ambaye sasa alianza kumsumbua katika ulimwengu wa kawaida, wakiishi kama mke na mume wakiwa kuzimu, lakini pia hata katika ulimwengu wa kawaida. Hali hiyo ilimtesa sana binti huyu hadi kufikia kuleta ushuhuda huu. Amepitia katika mateso mengi, lakini taarifa nzuri ni kwamba aliweza kuyashinda yote. Lakini je, ilikuwaje mpaka akaweza kuyashinda matatizo yote hayo na kuweza kumkabidhi Yesu Kristo maisha yake na kuachana na dhambi? Yote hayo utayafahamu katika ushuhuda huu ambao unaitwa Mteule wa Majini. Karibu sana, mimi ni Jacktan Msafiri, ni mtangazaji wako lakini pia mwandaji wa ushuhuda huu. Tuongozane hadi tamati. Karibu. Kwa hiyo karibu sana.
Asante.
Anza kwa kujitambulisha jina.
Mimi kwa jina naitwa Abigaili Matias,
Wewe ni mkazi wa wapi?
ni mkazi wa Kiloleli. Mimi tatizo hili kwanza limeanza nikiwa nina miaka 12, nikiwa nasoma darasa la pili. Lilianza mara ya kwanza, wakawa wanakuja watoto wawili shuleni, wa kike na wa kiume, wanasimama dirishani, alafu kisha wakishataka kuondoka wanakupungia mkono wa bye bye, wanaondoka.
Hapo ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa ninaishi Geita. Sasa baada ya hapo ukiwauliza marafiki, je, leo mmeona nini? Wanasema hatujaona kitu.
Hakuna kitu mlichoona? Wanasema hatujaona kitu chochote. Basi wanasema sawa. Siku ya kwanza sikuwaeleza nyumbani, nikawa nimenyamaza tu. Kapita kama wiki moja, nikaenda tena shule. Tena ile hali ikaendelea, wakaja tena watoto wawili, wale wakawa ni wa kike wote. Baada ya hapo mmoja akanisonta, kisha na kunipa bye bye, wakaondoka.
Hawa watoto walikuwa wanaonekana vipi kwa muonekano na umri wao?
Wale watoto walikuwa yani kama kwa kukadiria labda tuseme hata miaka 10 au 12, kwa sababu walikuwa sio wakubwa sana, lakini wale watoto nilikuwa nahisi kama sio wanadamu wa kawaida, sababu nilikuwa nawaona tofauti sana. Lakini sasa nikiwauliza wenzangu darasani wanasema hawajaona kitu chochote. Sasa nilikuwa ninashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho ninaweza kukiona mimi peke yangu. Na mimi pale mawazo bado ni ya kitoto. Ninaogopa hata kuwaeleza nyumbani, labda ninaona ni hali ya kawaida tu, maana pale shuleni kulikuwa na vitisho tisho vingi. Si nikaona labda ni hali ya kawaida tu ya hapa shuleni, wameshaizoea. Sasa baada ya hapo tena ikapita tena kama mwezi mmoja, tunafanya mtihani wa kwenda darasa la 3. Siku tunamaliza mtihani, wakaja tena watoto wawili wa kiume wote, moja kwa moja mpaka kwenye dawati nililokuwa nimekaa. Kisha wakasimama hapo. Mimi nikawa nambonyeza rafiki yangu, namuonyesha kwa sababu nimeogopa kuongea, lakini hanielewi anakuwa ananiuliza nini, naogopa kuongea. Alafu kisha mmoja akaniambia, naomba usimame twende. Nikamuuliza tunaenda wapi? Sema wewe achana na mitihani hizo, utaenda ukafanyie mitihani huko tutaka kukupeleka.
Wanaongea kwa kutumia lugha gani?
Walikuwa wanaongea tu Kiswahili. Sasa mimi nikakataa, nikasema siwezi kwenda mpaka nimalize mtihani, labda mnisubiri nimalize mtihani. Wakasema sawa. Katoka, wakaenda kusimama tena dirishani. Tena nikamuuliza rafiki yangu, Victoria, umeona nini hapa? Akasema sijaona kitu. Haujaona watoto wawili walikuwa hapa muda ule ninakubonyeza? Akasema hamna. Labda na wewe kuna kitu tu unakuwa unaona, lakini hamna. Au siku hizi unataka kuweje? Sema hapana, nimeona kabisa. Sasa tulipomaliza kukusanya mtihani, nikamwendea mwalimu, nikamueleza. Lakini mwalimu, mimi kuna kitu kinakuwa kinakuja darasani, halafu nikiwauliza wenzangu wanashindwa kuelewa na wanasema hawajaona lolote. Nikasema ni wasiwasi wako tu. Nikasema sawa. Siku hiyo wakaondoka, sikuondoka nao, wakarudi. Baada ya kufunga shule, sasa kuna kipindi tukawa tumeteuliwa darasa letu kwenda kufanya usafi shuleni. Muda ule tunaenda kufanya usafi shuleni, tumemaliza, tumeanza kucheza pale, wakafika tena wale watoto wa kiume na wa kike.
Na walikuwa wanakuja wale wale ama walikuwa wanabadilika badilika?
Ni wale wale. Sasa baada ya kuja, nikawa nimemuita rafiki yangu, nikamwambia umewaona? Akasema wako wapi? Mimi siwaoni. Akasema hao hapo wamesimama. Akasema na wewe siku hizi labda unataka kuchizika tu, mbona hatuoni lolote? Sasa nikamwambia jameni, mimi ninakwambia ukweli, kuna kitu ninaona. Akasema hapana. Baada ya hapo wale watoto wakaja moja kwa moja hadi nilipokuwa nimesimama, maana nilishindwa hata kucheza, nikawa nimejawa na mawazo. Nikawa nawaza ngoja nikimbie tu nyumbani. Nyumbani hata mama hayupo, ametoka, sijui nikamwambie nani. Muda tu ule ninafikiria niende nyumbani, akafika mtoto wa kike akanishika mkono, kisha akaniambia twende. Nikamuuliza tunaenda wapi? We twende, naomba uwapungie mkono rafiki zako, wasije wakasema kuwa umewatoroka. Kweli nikatoa ishara ya kuwapungia mkono, ninawaambia bye, kumbe wao wasinione muda ule na wala wasitambue lolote. Lakini tulitembea kama hatua chache, nikajikuta nimefika sehemu ambayo ni tofauti na nilikotoka. Yaani kuna majumba ambayo sijawahi kuona, yani majumba mazuri. Alafu pia kuna mto mrefu sana. Sasa cha maajabu, nguo nilizokuwa nimevaa nikawa sina tena, nina viatu na nguo nyekundu. Nikamuuliza, huku umenileta wapi? Akasema huku kama unapopajua kando huku, na huku ndo sehemu kuu ya majini yanayotokeaga, kama unaonaga kunatokea majini au mtu unamuona wanasema huyu aga na majini, ndo sisi na huku ndo tunaishi. Sasa nikauliza, kwa nini mimi mmenileta huku? Akasema tumekupenda. Sasa mimi nikawa ninaanza kulia sasa, naomba tu nirudishe nyumbani. Tena muda wa masomo umekaribia, naomba nirudishe nyumbani. Akasema huwezi kurudi. Baada ya hapo wakatoka wale watoto, wakaja mama mnene fulani, na yeye yani anafanana tu na wale watoto. Akawa amewauliza, kulikuwa na wamama wengi wamekaa, mbona mmezubaa, kwa nini hamshangilii kuwa kuna mgeni amekuja huku? Baada ya hapo wale wamama wakanyanyuka wakaanza kucheza. Kisha yule mama akawa amewatuliza akawauliza, je, mmeshamkabidhi tulichomletea huku au tulichomuitia huku, mmeshamkabidhi? Akasema hapana. Kwa nini hamjamkabidhi? Akasema sisi tumekusubiria wewe. Kisha akaenda kuletwa kijana yule wa kwanza kabisa walianza kuja naye shuleni, kijana tu mdogo. Alafu wakanipandisha kwenye kiti kirefu sana chekundu, yani angalau ukiwa unaangalia chini unapoona ni mbali sana. Wakampandisha na yeye huko huko tukakaa naye, wakasema huyo tuliye kukabidhi na uliyekaa naye hapo, huyo ndo atakuwa ni mume wako na ndo utaishi naye milele. Nikamwambia mimi bado mwanafunzi, tena naomba mnirudishe nyumbani. Kwanza mama ananitafuta sasa hivi. Mama nikienda nimechelewa atanichapa, naomba nirudi nyumbani. Akasema huwezi kurudi duniani tena, wala wewe huwezi kuwa mwanadamu wa kawaida tena, wewe ni wa huku huku. Sasa nikaanza kulia. Baadaye wakaleta chakula. Kama wali niliutambua ni wali, lakini ile nyama sikuweza kuitambua. Hicho ndicho kilinizuia nikashindwa kula chakula. Kwa sababu ile nyama sikuweza kuitambua ni nyama ya nini, nyama ya ng'ombe sikuitambua ni nyama ya nini, nikawa nimekataa, nikamwambia mimi sitaki kula, naomba mnirudishe tu nyumbani. Akasema sasa kama hutaki kula utataka tu.
Na ina maana huyo kijana ambaye alikukabidhi ulikuwa unalingana naye ama yeye alikuwa mdogo kuliko wewe?
Hapana, alikuwa ananizidi kidogo.
Na kipindi hicho wewe ulikuwa na umri kama miaka mingapi?
12.
Okay. Na kule kwa mazingira ambavyo yalivyo, umesema ni pazuri, na pengine sasa kulikuwa na watu wengine wengi ama pengine ni hao tu ambao umetueleza hapo ndio uliwaona?
Walikuwa ni wengi sana. Yaani ni wengi sana, mabibi, mababu. Yaani sasa huwezi kutambua, maana sura nilikuwa naziona kama ni moja. Utatambua tu ni mwanaume, ni mwanamke, kidogo huyu amezeeka, kidogo huyu bado, lakini sura ni moja.
Wanafanya shughuli gani sasa kule?
Kule hawafanyi shughuli yoyote tofauti tu na kufanya mambo ya kichawi, labda kama kuteka watu ama kuua watu.
Na wakiwa kule pengine kuna walikuwa wanakaa ama kila mtu yuko busy na mambo yake yani?
Kunakuwa na muda mwafaka, maana yule mkuu anakuwa anawapangia sehemu ya kwenda, wanaenda, wanaleta mafanikio walioyapata kule. Kama wewe utashindwa kuleta mafanikio, manake unapewa adhabu, yani unapangwa kwenye gugu kama unakatakatwa na shoka vipande. Mimi nilipokataa kubaki kule, ikabidi wanipeleke sasa kwa yule mkuu wa yale maanga. Kasema amekataa kubaki, analilia rudi nyumbani.
Aha, baada ya kukataa kula kile chakula. Okay.
Sasa akasemaje, wewe unakataa kubaki huku, unategemea utaendelea kuishi duniani? Wewe nimekuchagua na utaendelea kuishi huku huku. Kwani darasani kwenu sikuona watoto wengi? Walikuwemo wengi, ila nimekutaka wewe. Akawauliza, je, mmemkabidhi himaya yake yote niliyomwandalia? Wakasema bado. Kwa nini mmesubiri nini? Ama ndicho chanzo cha kukataa kubaki huku? Wakaenda kunitembeza jumba la kwanza, kabidhiwa kama duka fulani, jumba kubwa sana, lakini limepangwa pesa tu. Sikuona hata shilingi 1000 ama 5000 tofauti na 10,000.
Jumba limejaa pesa, kusema hii ndiyo himaya yako. Kapelekwa kwenye duka la nguo, limejaa nguo nyekundu, nyeusi, nyeupe. Kasema hii ndiyo himaya yako. Nikapelekwa kwenye duka la urembo la nini, limejaa kila aina. Sema hii ndiyo himaya yako. Angalau vile kidogo vikawa vinanishawishi. Lakini kitu cha mwisho ambacho walinionyesha, walinipeleka kwenye jumba ambalo limejaa mapipa ya damu. Wakasema hii ni himaya ambayo kama utaweza kukaa huku tutakukabidhi iwe ni stoko yako. Nikawauliza, na hizi damu zinatoka wapi? Hizi damu wewe si unaishi huko duniani, hujawahi kusikia ajali inatokea? Hujawahi kuona hata mtu anakufa tu hata kwa ghafla tu anaugua homa anakufa? Manake hiyo ni kazi yetu. Tunapokuwa tunataka kuwa gari fulani lipate ajali na gari fulani, tunasimama barabarani. Nitakuwa kama vile ninasimamisha gari, ninapiga mkono huku na huku, yani hapo kisha madereva nitakuwa nimewapoteza. Yani kila mmoja amuoni mwenzie. Sasa anapokuwa anakufa pale, damu zile tunakuwa tuna vibuyu, tunakinga. Ila kuna wengine wanakuwa wana damu chungu, ndio unamkuta mtu ananusulika kupona kwenye ajali. Ile damu tunakuwa hatujaipenda. Au unaweza ukakuta ndo wale wanajiita walokole, wao wanakuaga kama hata mtu mlokole amepata ajali, ukisema ukinge damu yake inawaka moto. Sasa zile damu nikasema mimi siwezi kuishi huku. Sasa nikafikiria ni bora vile vile nishawishi kidogo. Sasa hiki ndicho kimekuja kunivunja kabisa. Nikasema naomba mnirudishe nyumbani. Siku ya 4 sili sinywi. So yule mkuu akasema huyu atatufia, naomba mnirudishe. Ndipo nikawa nimerudishwa.
Aha. Kwa hiyo kule na penyewe kulikuwa na siku unaona kabisa kwamba ni asubuhi, mchana, jioni, giza linaingia.
Yani kawaida tu. Sasa nikawa nimerudishwa. Sasa kurudi nilijikuta, maana tulitoka kule tunatembea, baadaye tukafika kwenye bahari fulani ya kuvuka. Tukakanyaga maji kutembea, lakini sijui tulivukaje. Nikajikuta nipo nyumbani kwa mwalimu. Nimelala, nimepauka, yani nimechakaa. Nilikuwa na viatu sina, nguo za shule ninazo, yani zimeshachafuka, daftari sina. Basi nikawa nimerudi, nikawa nimeenda nyumbani pale, mwalimu akanipeleka baada ya kumueleza. Sasa pale nyumbani nilikuwa naishi kwa mama mkubwa, alikuwa anasali AIC. Wakawa wanakuja pale eti kuniombea, wakisema waniombee. Wananiombea tu, yanakuwa kama vile yametulia. Wakitoka tena muda hata wiki moja, tena unapotea hata siku mbili, unarudi
Kule kule.
kule kule. Sasa hatimaye wakasema huyu labda kuna kitu kule anafanyeje, anashawishiwa. Kwa nini? Tumeona wanakuwa wanakuja kumuombea, wanafanya nini? Sasa inabidi tumwekee msingi imara. Siku moja nimelala, asubuhi niliamka nimewekewa mezani kitabu cha Qur'ani, majuba manini na barua imeandikwa tu Kiarabu. Sasa muda ule naamka nikamuita kaka, kaka hivi ni nini? Na pesa nyingi sana zimerundikana kama milioni 1. Sasa nikamwambia kaka, hii ni nini? Akasema labda hao hao wanaofanyeje wanaokuchukua. Sasa nikamwambia mimi hivi vitu siwezi kushika, hata hizo pesa siwezi kutumia. Akasema kaka, ngoja mimi nizichukue tena nizitumie. Kaka akachukua zile pesa wakazitumia tu pale nyumbani. Lakini sasa nikisema niende kanisani, unavaa vizuri, unasema
Zile pesa zilikuwa nani kazileta?
sikuelewa, kwa sababu nilizikuta tu mavazi ya kuendea msikitini, kila kitu, na Qur'ani na pesa zipo juu ya Qur'ani. Sasa sikuelewa nani amezileta au nini. Fika Jumapili nasema naenda kanisani, unavaa vizuri unaenda kanisani. Ama tu kilikaribia jengo liko hapo, unaona kama kuna maji fulani, matope, unaoga. Hata ule ufahamu wa kurudi kanisani unakuwa haupo, maana umechafuka, unarudi nyumbani. Ushafika nyumbani uoge, uvae nguo zingine.
Hatimaye sasa nikapata vishawishi, kubali tu, na pale nyumbani wakawa naambiwa mtoto wenu atakufa. Nikakubali kwenda msikitini. Nikawa naenda kuswali hivyo hivyo, naenda kuswali hivyo hivyo.
Aliyekuwa wanakushawishi kwenda msikitini sasa ni nani?
Sasa wale watu wanakuwa wanawaambia pale nyumbani kwamba mtoto wenu hatimaye atapoteza maisha. Kwa nini mpoteze maisha ya mtoto wenu na wakati ni kitu kidogo tu cha kwenda msikitini, anaswali, yanafurahi, yanayomsumbua, yanafanyaje? Yanatulia, kisha kumwacha kabisa. Kasema sawa. Mwishoni ndo nikaanza kwenda msikitini. Nikawa naenda hivyo hivyo, lakini sasa nikawa mvivu. Naenda kanisani, unaenda kanisani. Ukienda tu kanisani ukitokako, yani wanakuja wamekubeba, yani kama mtu nusura ya kufa. Yani hakuna kujitambua mpaka wanamfuata tena shehe, anakuja nyumbani, anakuja sijui na maji fulani, anakukorogea, anakunywesha. Sasa mwisho nyumbani, mwisho wakasadiki tusikuone unaenda kanisani. Naenda tu msikitini. Maana nilikuwa naishi kwa mama mkubwa. Mama yako hapa haja asikie umekufa ghafla ghafla atatulaumu. Bora tu uende msikitini. Nikawa na rafiki yangu na yeye akawa ananishawishi twende tu msikitini. Nikawa naendelea tu kwenda msikitini hivyo hivyo, hivyo hivyo. Hatimaye naendelea tu na masomo hivyo hivyo, naendelea. Ile hali ya kwa inanitokea sasa shuleni ikawa imeisha. Kama wamekuhitaji wanakufuata hata nyumbani tu, wanakupeleka.
Walikuwa wanakuja ni akina nani sasa? Ni wale wale watoto ama wengine?
Anakuja sasa, maana muda ule sasa anakuja sasa yule mme ambaye nimekabidhiwa ndo anakuja kunifuata. Baada ya hapo sasa hatimaye hadi nimemaliza masomo nikiwa na hali ile ile. Nimeenda sekondari, nimesoma kama mwaka mmoja form 1, form 2. Siku tunafanya mtihani wa kwenda form 3, wakafika hakuna kufanya mtihani wala cha nini. Nikatolewa kwenye mtihani, nikapelekwa mpaka mwezi niko kule. Yaani nikiwa kule chakula wanatenga ninaweza kukifahamu kuwa ni chakula fulani. Lakini ile nyama tu, kitu nyama yani ndo kilikuwa kinanishinda. Hata maji ya kunywa nilikuwa ninayaogopa, sababu nikawa nahisi au ndo zile damu wamechota wamezigeuza nizione kama maji, au nitakuwa ninakunywa damu.
Kwa hiyo ina maana baada ya kuwa umekubali kwenda msikitini na kule, je, walifanyaje?
Walifurahi, ndo wakawa wanasema tumepata mshirika, hata wakuweza kutuma na sisi tunamwagiza katufanyie kitu fulani huko, anaenda.
Na je, ulikubaliana na kile ambacho walikuwa wanakutuma hapo ama baada ya hapo ulikubaliana na chochote?
Hapana, sikuweza kukubali. Maana waliniambia kama nikiweza kula chakula cha huko ndipo nitakuwa mkuu, ndipo wataniapisha kila mambo yote ya kule. Ndipo watanipa na uwezo wa kwenda kufanya jambo lolote, hata nikitaka pesa naenda kuchukua tu hata sehemu zinanisaidia. Sasa nilipokuwa nakataa kula chakula, ndio ilikuwa ni mauzi ya kule. Hatimaye inafika hadi sehemu wanaanza kuniadhibu. Ila wakianza kuniadhibu, yule mchumba ambaye nimekabidhiwa kule anakuwa na uchungu, anasema mwacheni tu, nitakuwa ninampa shule taratibu, atafanya ataelewa. Sasa mimi pale sikuwa ninajua kuwa yule ndo labda alikuwa ni mtoto tu kule ndo shule imekolea, ama alikuwa ni mkubwa, au alafu wamemweka kwenye umbile la mtu mdogo wa wastani. Sasa pale sikuwa ninaelewa. Hatimaye nimeacha shule hivyo hivyo, kakaa tu nyumbani, nimekaa nyumbani hapo, nikawa naendelea kwenda msikitini hivyo. Sasa kule nikawa nimetoka nikarudi kwa mama huko. Sasa pale kwa mama, mama na yeye akawa anasali, ni Mkristo, alikuwa ni mwana TAG. Sema siku zingine akianza kuomba ndani humo, mimi najisikia vibaya, ninatoka. Mwambia we mama omba tu, ukimaliza mimi nitakuja nilale. Siku zingine anaamka hata usiku. Mimi nimelala kwenye nyumba yangu, anaamka usiku anaanza kuomba. Hasa mimi akiwa anaomba mle kwenye nyumba yake, mimi huku ninaamka. Yaani kifua kinajaa, ninashindwa nifanyeje.
Nilikuwa nalala na dada yangu kila siku namwambia, mwambie mama aje kuwa anaamka usiku anaomba, mimi ananiumiza. Tena kifua kinaumia, kinakuwa kinawaka moto sana. Mama anamwambia. Mama naye inafika sehemu tena ananihurumia, labda kweli mwanangu kweli anaumia. Siku zingine anaacha tu kuomba. Sasa rafiki yangu ndo kikawa chanzo. Akawa ananiambia twende kanisani, twende kanisani, twende kanisani. Sema mimi rafiki yangu siwezi kwenda kanisani. Lakini labda tuwe tunaenda kwenye mikutano, ila mimi zikiisha kwaya narudi nyumbani. Akasema sawa. Siku moja tukaenda kwenye mkutano. Muda ule tu ninafika pale, ule mkutano yule mchungaji alikuwa ameleta mkutano pale, akaniita. Yaani ule muda tu ninashikana mkono kusalimiana naye hivi nikaanguka. Wakasema waniombee, nikawa nimepata fahamu hapo hapo, nikachomoka nikakimbia, wakanikimbiza lakini hawakunipata. Nikatoka na nyumbani nikaenda kuishi kwa rafiki yangu mbali, alikuwa hata asali mpaka mwezi niko huko. Baadaye nikarudi. Sema sasa wewe unakuwa unakimbia, badala tu uombewe upone mwanangu. Nikasema mama, mimi napenda kuombewa lakini ninaumia, wananiumiza wanapokuwa wananiombea, kuna watu wananipiga, ninakuwa ninaumia. Sasa wanapokuwa wananichukua tena wananipeleka kule, wananiambia hatutaki kuwa unaombewa, siku tukikuona umeenda kuombewa tunakuua. Kitendo hicho cha kuniambia wataniua ndicho nilikuwa ninaogopa. Ninatii amri. Baada hapo nikasema bora tu mimi niolewe. Nikaolewa. Baada ya kuolewa